Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, siku ambayo tulikuwa tukiisubiri kwa hamu hatimaye imefika. Kilikuwa ni kipindi kigumu mno mno mno, kipindi cha kusubiri ni lini tutavuna alama tatu kwenye mchezo wowote wa ligi, ambapo mara ya mwisho ilikuwa ni kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union tukishinda hapa kwa mabao 3-2, lakini hatimaye hii leo wajelajela wa Tanzania Prison wamekubali kutuachia alama tatu tukiwa nyumbani kwenye moja kati ya mechi ngumu mno ambazo tumecheza pia msimu huu. Niwapongeze sana wachezaji kwa kujituma, kujitoa na kuipambania timu kupata alama tatu, lakini pia niwapongeze wapinzani na wakati huo huo kuwapa pole kwa kupoteza alama tatu, na lazima wafahamu kwamba hii ni Tanzanite kwa raha, uwanja ambao haunaga urafiki na mtu yeyote. Mechi tatu mfululizo tukicheza hapa, Simba ile bao la Chasambi, Tabora United ya Christina Mwagala, lakini leo Tanzania Prison pia wameondoka patupu pasi na kupata alama tatu. Kwetu sisi ni faraja kwa sababu tume unlock kile kifungo cha kutofunga bao lolote, lakini pia tume unlock ama tumelock kile kitendo cha kila mchezo sisi kuruhusu bao, ambapo kwa mara ya kwanza hii leo tumeweza kupata clean sheet bao 1-0 la Amos Kadikilo, ambaye pia mwisho wa mchezo ndiye aliyekuwa man of the match kwa maana ya mchezaji aliyefanya vizuri zaidi ya wengine kwenye mchezo wa leo. Pongezi kwa mashabiki ambao walijitokeza kwa wingi hii leo kuja kuisapoti timu. Tunafahamu wengi walikata tamaa, wengi waliona kabisa tumekwisha kupotea, lakini mimi niliwaambia hiki kipindi ambacho tunapita ni kipindi cha mpito tu. Alama tatu za leo zina maana kubwa sana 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 kwa Watanzania na watu wote ambao wana mapenzi na sisi. Baada ya hapa, akili, mawazo, fikra na kila kitu tunakielekeza kwenye mchezo wa tarehe 2 dhidi ya Stand United, mchezo wa CRDB Federation Cup ambapo tutakuwa hapa nyumbani, mchezo ambao pia tunahitaji kufanya vizuri ili tuweze kujihakikishia karata ya kwenda hatua ya 16 bora, lakini kuendelea kusafisha njia kuelekea kule ambako sisi tunataka kwenda kuiwakilisha Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa. Asanteni nyinyi wote ambao mmetuombea dua na mmetutakia kheri katika mchezo wa leo, na niwaombe basi muendelee kuitakia kheri timu yenu kwenye mechi zote zinazokuja. We are Fountain Gate, we are team pamoja. Mimi ni King of New Generation, mimi.